Sura ya kwanza mstari wa 5. Bwana uwahifadhi waaminifu. Lakini pia andika Waebrania wa kwanza, sorry, Waebrania moja, Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ukipata nafasi utasoma mpaka 19, lakini mimi na wewe tutadili mpaka mstari wa 3. Naomba niombe. Bwana Yesu, asante mtakatifu, tunaleta mioyo sasa ambako ndiko hazina ya mtu inakokaa. Baba, useme nasi, Mungu tufundishe. Unaingia ndani ya moyo kupitia neno lako, lakini unaketi ndani ya moyo kupitia neno lako, na ukikaa ndani yetu tunakaa ndani yako. Basi useme kwa ajili ya faida yetu sisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Nimesema tusome kitabu sasa cha Zaburi, twende tukaone pamoja Zaburi ya 31, Zaburi ya 31 mstari wa 23. Nao nasema mpende Bwana, mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana uwahifadhi waaminifu. Bwana uwahifadhi waaminifu. Umlipa atendaye kiburi malipo tele. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Hebu tuchukue mstari huu. Mpendeni Bwana ninyi mlio watauwa wake. Mimi na wewe tumeitwa na Mungu aliye hai. Ametuita kwa kusudi maalum. Lakini alipotuita kuna maneno ambayo yalifanya tumwendee. Yalifanya tumwendee. Akasema hivi, njooni nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sisi tulikuwa na mizigo. Hakuna mtu yote katikati yetu ambaye anasema mimi nimeokolewa lakini nilikuwa sina mzigo wote. Hata mtoto mdogo kama alikuwa na mzigo, lakini kama alifika umri wa kupata ufahamu, kujua, lazima aliona wazazi wake wana mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema njooni nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kilichotuleta kwa Kristo ni yale maneno ya Mungu kwamba anatuita, lakini anatuita kwa lengo jema, kututua mizigo, kututoa kwenye vifungo vya aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alituita kwa kusudi jema, tukampenda Kristo. Anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba. Kwa hiyo tulimpenda Kristo kwa sababu Kristo ni mtu wa mizigo. Hata kabla mimi sijaamini, sijaokoka, lakini nilipokuwa nasikia habari za Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, nilianza kumpenda Kristo kabla sijaingia. Lakini nikiwa niko kule duniani, kuna nguvu ambazo zilikuwa zinanishikilia. Neema ya Bwana ikanileta uweponi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ikanileta uweponi mwake. Na bahati nzuri nilipoingia, niliingia nikiwa na ufahamu mzuri kabisa. Kwa hiyo kila kitu nilichokuwa nafundishwa nilikuwa nashika. Nilikuwa nashika. Neno la Bwana linasema, na wapenda wanipendao, wanaonitafuta kwa bidii wataniona, heshima na utajiri viko kwangu. Lilikuwa ni fundisho ambalo wakati naokoka tu nilikutana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu nilichokuwa nakichukia kama umaskini. Nilikuwa nachukia sana hii hali ya kukaa katika hali ya uduni, nachukia.
Nilipokutana na hilo neno likaniingiza kwenye pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kumbe ili nitoke kwenye kitabu ni kumpenda Mungu. Lakini wakati maendeleo mafundisho bado yanaendelea, nakutana na Yohana 14:15 inasema ukinipenda utazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba akupe msaidizi. Kumbe nilikuwa nashindwa kwa sababu nilikuwa sina msaidizi. Jina la Bwana barikiwe. Kwa neno la Mungu likawa linazidi kuniingiza kwake sana. Jina la Bwana barikiwe. Kumpenda Mungu, kumpenda Mungu. Na kitendo cha kumpenda Mungu kilikuwa kinanifanya niwe makini kumsikiliza. Kwa nini namsikiliza kwa makini? Kwa sababu nampenda. Jina la Bwana barikiwe. Lakini kitendo cha kumpenda kikaniingiza kwenye uaminifu. Kikaniingiza kwenye uaminifu. Huu mstari unasema hivi: mpende Bwana ninyi nyote mlio wateua wake. Bwana wahifadhi waaminifu, umlipa atendaye kiburi malipo tele. Sasa unaona huu mstari unazidi kuniingiza kwa Kristo. Anasema Bwana uwahifadhi waaminifu. Na mimi nahitaji kuhifadhiwa na Bwana, nahitaji kukaa salama, sihitaji misukosuko, sihitaji mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji kukosa amani. Kwa hiyo nahitaji kuhifadhiwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nikihifadhiwa na Bwana hakuna nguvu inayoweza kuingia ikafika mara pale nilipo kunisukasuka, kunitesa tesa, kunihangaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema waaminifu huhifadhiwa na nani? Na Mungu. Mungu wahifadhi waaminifu. Kwa kupitia andiko hili najua kabisa kwamba kumbe Mungu hata tuhifadhi wote mna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tuhifadhi wote ili mradi, ila wote tukiwa waaminifu wote tutahifadhiwa. Lakini wengine ambao hawatakuwa waaminifu hawatapata hifadhi ya nani? Sasa tuko pamoja ndio, lakini tutatofautiana katika shuhuda. Waliopata hifadhi ya Mungu watamshuhudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watamshukuru Mungu kila saa, kila wakati, kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu amewahifadhi. Tuko pamoja kanisa. Sasa kuna maana mbili ambazo natakiwa tushughulike nazo. Maana ya kwanza ni uaminifu ambao Mungu wahifadhi waaminifu, lakini maana ya pili ni hiyo hiyo hifadhi. Ni mwaminifu ni mtu wa aina gani? Unaweza ukaandika jinsi alivyonifunulia Mungu. Mwaminifu, uaminifu ni kuwa tayari kwa ajili ya uaminifu ni kuwa tayari kwa ajili ya mwingine, ni kuwa tayari kwa ajili ya mwingine. Kwa Mungu anasema uwahifadhi waaminifu, maanake anawahifadhi wale ambao wako tayari kwa ajili yake, wamehifadhiwa. Amen.
Amen.
Kama tuko tayari kwa ajili yake, umeshaingia kwenye hifadhi. Utakachoona wakati unatoka kwenye ibada hii ni vita kukoma, vita kukoma. Amen. Wakati kuna vita mbele yako, kuna neno linasimama kwamba ni jambo gani linalomshinda nani? Mungu. Linasema hivi, na Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Aliye juu yetu. Neno linasimama. Neno linasimama kukutetea. Neno linasimama kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wahifadhi waaminifu. Na waaminifu ni watu gani tumesema? Mmoja anaweza kajibu. Waaminifu ni watu gani? Nafikiri tumeandika au hamjaandika wapendwa? Takiwa kujibu wote pamoja tu. Kwa ajili ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametuokoa mimi na wewe. Naomba unifuate vizuri. Ili tuwe tayari kwa ajili yetu, kwa ajili yake. Yeye alikuwa tayari kwa ajili yetu. Mara pake ni mara pa usalama mno. Ni mara ambapo hapafikiki na uharibifu wote. Ni mara ambapo hapafikiki na uharibifu wote. Sisi tulikaa mara pa uharibifu. Tunapomkubali Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Kristo anakuja kusimama mara tulipokuwa tumesimama sisi, anatuweka mara alipokuwa Amesimama yeye pasipo na uharibifu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa alikuja kwa ajili yako baba, alikuja kwa ajili yako mama, alikuja kwa ajili yetu kubeba ule udhaifu ambao ulitufanya tukae katika hali ya unyonge, katika hali ya utumwa. Tulikuwa kila kitu tunaamriwa tunafanya, lakini baada ya kuja Kristo unazo amri kwa jina la Yesu. Una amri kwa jina la Yesu. Una amri kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu unapewa mamlaka na Bwana, lakini lazima uwe mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu, bado utabaki kwenye mateso, bado utabaki kukaa katika hali ya udhaifu, utaendelea kukaa katika hali ya unyonge. Lakini ukiwa mwaminifu, unyonge unakoma hatua kwa hatua. Bwana anaondoa na utakuwa salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwaminifu kama nilivyokwisha kusema, yupo kwa ajili ya mwingine, kwa ajili ya mwingine. Amen. Haupo kwa ajili yako.
Amen.
Hautafanya ya kwako. Utafanya yale ambayo upo kwa ajili ya mwenye nayo. Utafanya yale ambayo upo kwa ajili ya mwenye hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya Mungu yote yana heri. Yana heri. Hakuna mtu yote anayefanya ya Mungu akawa dhaifu. Hakuna mtu yote anayefanya mapenzi ya Mungu akabaki katika hali ya udhaifu. Hautampata hata huyu mmoja. Ndio maana kuna watu walikataa kabisa kununuliwa, wakina Mordekai walikataa kabisa. Langoni Mordekai aliwekwa ni mlinzi, Hamani alikuwa anapita pale kama bosi. Bible nasema alikuwa anawapa wengine vizawadi, lakini Mordekai alikataa kwa sababu alijua kupitia hizi zawadi nitanunuliwa na Hamani. Jina la Bwana barikiwe. Na alijua uwepo wake ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu, ili kulikomboa taifa la Israeli wakati wa kuuawa kwao. Kwa hiyo kupitia mimi huko ukombozi, lazima niwe mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana barikiwe. Kwa alikuwepo pale ndio, lakini hakuwa kwa ajili yake, alikuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na utukufu wa taifa la Israeli. Upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu na utukufu kwa ajili ya familia yako. Upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia na kwa ajili ya utukufu wa taifa lako. Amen. Amen. Hauko peke yako. Na kama umekombolewa, maanake kupitia wewe familia yako itakombolewa. Kupitia wewe mtaa wako utakombolewa. Kupitia wewe Tanzania itakombolewa. Kupitia wewe Afrika itakombolewa. Kupitia wewe ulimwengu mzima utakombolewa. Nasema kupitia wewe. Amen. Kwa unayo kazi ya kufanya nini? Ya kufanya. Sema ninayo kazi ya kufanya. Sema Bwana amenitia kazi.
Bwana amenitia kazi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nami nitaifanya hiyo kazi kwa uaminifu.
Nami nitaifanya hiyo kazi Kwa uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchukue neno kuhifadhi. Anasema Bwana wahifadhi waaminifu, wahifadhi. Kuhifadhiwa maana yake, kuhifadhiwa ni kutunzwa mara pa usalama au kuwekwa mara pa usalama muda wote. Kuhifadhiwa ni kuwekwa au kutunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichowekwa kama ni mnyama au mwanadamu, huyu mwanadamu anahitaji kunywa, anahitaji kula, anahitaji kwenda choo, anahitaji kuoga, anahitaji kuvaa. Sasa Biblia inaposema Mungu muhifadhi mwaminifu, manake Mungu atamhudumia huyu mtu ambaye atakuwa ni mwaminifu kwake. Atakula kwa Mungu, atavaa kwa Mungu, atakunywa kwa Mungu, huduma zote atazipata kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Nikawa natafakari neno hili, nikaona neno hili ni kweli. Wakati mwingine tumefanya biashara ndio, tumefanya kazi ndio, tumepata kipato ndio, tukahisi kama kile kipato ni kwa sababu ya akili zetu na nguvu zetu na uweza wetu. Kumbe chochote ulichofanya umekifanya kwa uweza wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mungu angenyang'anya hiyo nguvu akakupa malaria ukalala ufanye chochote. Hata ile ofisi inatakiwa wampeleke mtu mwingine, hata ile shamba Hivyo kila ulicho nacho ni Mungu amekupa, ni Mungu amekupa, ni Mungu amekupa kwa jina la Yesu. Haleluya! Na kuja kugundua kwamba bado tumehifadhiwa na nani? Na Mungu aliye hai. Bado ametuhifadhi.
Amen.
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 Hata kabla tukulijua neno hili, lakini Mungu bado alituhifadhi.
Alituhifadhi.
Alituhifadhi. Kinachotakiwa mimi na wewe tuingie kwenye uaminifu sasa. Jina la Bwana barikiwe. Ili tuzione baraka za Mungu. Ili tuzione baraka za Mungu. Tuingie kwenye uaminifu sasa. Bwana Yesu sasa. Petro wa kwanza 1:5 anasema ninyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa. Tunalindwa. Nani analindwa? Mwaminifu. Mwaminifu analindwa. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye hifadhi ya Mungu. Sasa kama unalindwa, maana yake endelea kukaa humo. Chochote ambacho Mungu anataka umfanyie utafanya kwa ufasaha na Mungu atakupa thawabu, lakini hata kile ambacho utakifanya na wewe kitazaa.
Amen.
Kitazaa.
Amen.
Akitazaa kutakufa kufa.
Amen.
Bwana Yesu sasa. Ndio maana akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki zake, na mengine mtafanya nini?
Mtazidishiwa.
Mtazidishiwa. Mwaminifu amehifadhiwa na Mungu.
Amen.
Anahudumiwa na Mungu.
Amen.
Anatetewa na Mungu.
Amen.
Anapewa akili na Mungu ya kulima. Anapewa akili na Mungu ya kufanya kazi ofisini. Anapewa akili na Mungu ya kufuga. Anapewa akili na Mungu ya kufanya biashara. Anapewa akili na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe mwaminifu, Mungu akujaze. Uwe mwaminifu, Mungu akujaze. Uwe mwaminifu, Mungu akujaze. Nilikuwa nashangaa hii sheria. Kuna watu wanasoma sheria na ni wanasheria wazuri wamesoma, lakini nilikuwa napata shuhuda ya mtu mmoja, wanasema hivi, huyu bwana toka tunakuwa, nilikuwa nimekutana na bwana mmoja maeneo ya Singida, anasema toka sisi wadogo ni mtetezi wa wanyonge, na alikuwa anaweza kusimama akakutetea na kila mtu ananyamaza, hata kabla hajaenda kusoma kuongezea hiyo sheria. Sasa huyo anaitwa Tundu Antipas Lissu. Bwana Yesu sasa anasema toka akiwa mdogo, lakini anasema hivi, hata tulipokuwa shuleni, mimi nilienda shuleni maeneo fulani, yeye alienda sehemu fulani, alikuwa ni mtetezi wa wanyonge hivi. Anasema jeshi aliletwa JKT Mbeya, badala ya kufanya shughuli za jeshi alikuwa anafanya shughuli za kuwatetea watu. Kwa anasema huyu bwana ni kipawa ambacho Mungu alikiachilia kimo ndani yake toka mdogo, toka mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Mungu anavyo vipawa, Mungu anazo karama, Mungu anaweza yote. Ni Mungu ambaye hashindi, ni Mungu ambaye anajua njia za kumuinua mtu, ni Mungu anayejua njia za kumponya mtu, ni Mungu anayejua njia za kumbariki mtu. Mungu anajua njia, lakini anamtafuta mtu mmoja mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili Mungu amhifadhi. Uwe mwaminifu kwa jina la Yesu. Kuna maana hata mimi mwenyewe mchungaji, kuna maana nilikwama, hali ilikuwa ngumu kabisa, lakini nilipata neema kwa Mungu kwamba nilikuwa mimi najiangalia mimi sana, kwamba ni wapi ambapo siendi sawa na Mungu. Kitu gani kilinifanya nijiangalie mimi sana? Ni kwa sababu nilimhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu. Kwa mimi sijawahi waza kuona kama eti kwa Mungu wangu kuna tatizo. Hapana. Ninapokutana na jambo lolote huwa najicheki mimi. Bwana Yesu sasa, na wewe jiangalie wewe, Mungu wako anaweza mno. Anaweza kwa jina la Yesu. Anaweza kwa damu ya Yesu Kristo. Ukiwa mwaminifu hapo unatoka. Hapo unatoka. Sema nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Vipengele vyote ambavyo vilionekana ni ukuta kwenye maisha yangu. Sema kwa imani, ni ukuta kwenye maisha yangu. Sasa utakuwa ukuta tena. Utukufu kwenda utukufu mwingine. Nitakuwa namuona Bwana na nuru ya Bwana kwa jina la Yesu. Nitamwabudu yeye peke yake. Sitaabudu jangwa, sitaabudu tabu, sitaabudu magonjwa. Nitamwabudu yeye peke yake. Tia sahihi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa sio kitu cha Uaminifu ndio kwenye shida, uaminifu. Kuna watu wanatembea wanajigonga gonga wenyewe, wanajigonga gonga wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokujua habari hii ambayo Mungu anatufundisha mida hii na wakati huu. Uaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu unazo nguvu na hautakwama popote, hautatekewa popote, hata mashimo wachimbe ya aina gani. Nasema hivyo, wewe hautatumbukia, hata watege mitego. Kitaji una nia ya dhati kwamba kweli una kitaji au unatania. Sasa wengi ambao sio waaminifu mbele za Mungu, wakati Mungu anawapima ili awape, wanakomea hapo, wanarudi nyuma. Wewe usirudi nyuma, songa mbele. Usirudi nyuma, songa mbele. Bwana amekukusudia mema, Bwana amekukusudia makuu, Bwana amekukusudia kukuweka juu, au utakuwa chini kwa jina la Yesu. Amen. Mtu yote mwenye imani anajijua yeye sio mkia kupitia neno la Mungu, na kama Mungu amesema, basi wewe lazima uwe kichwa, lakini ni lazima uwe mwaminifu. Watu wengi wamekuwa dhaifu kwa sababu wamekosa uaminifu. Jina la Bwana barikiwe. Mimi nimejifunza vitu vingi kupitia huduma hii huduma tunayofanya. Kuna watu wengi wanahangaika huku na kule, mimi naona wanahangaika tu kwa sababu kuna watu walioenda kwenye hayo mahangaiko. Amen. Labda mtu anaumwa au ana shida fulani, mtaji unasumbua, anaenda kutafuta kwa mitume, si ndio? Kwa manabii. Amen. Sio mbaya kama ni mtume wa Mungu, hamna shida. Kama ni mtume wa Mungu hamna shida. Lakini mtu wa Mungu, wakati unahangaika, Mungu atakushuhudia. Jina la Bwana barikiwe, kwamba yule pale ni sahihi, yule sio sahihi, kupitia neno lake. Na tulichopewa mimi na wewe kanisa, tumepewa neno, tumepewa neno la Mungu. Nikuombe sasa, unaweza ukafika ukapewa labda maji ya kusaidia. Naomba tafuta msaada katika neno la nani? La Mungu aliye hai. Haya nimeyathibitisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka watu waaminifu. Naomba uwe mwaminifu. Jina la Bwana barikiwe. Vitu vingi Mungu anataka awekeze ndani yako, wewe ndio ukakomboe wengine, wewe ndio ukafungue wengine, wewe mwenyewe. Haijalishi una elimu gani, neno la Mungu likikaa ndani yako, wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Katende kazi pamoja na Kristo. Katende kazi pamoja na Kristo. Katende kazi pamoja na Kristo. Mungu anataka mwaminifu, na kama amekuchagua atawekeza uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kanisa na mimi ni kanisa, tena kanisa la Mungu aliye hai. Bwana Yesu atukuzwe. Waibrania 3:1-2, nisaidie kuisomea hiyo mistari. Mungu anataka mwaminifu. Waibrania sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
tafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu,
mtafakarini sana kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Yesu, aliye mwaminifu kwake yeye aliyemweka,
Rudia kusoma.
Aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka,
Aliyekuwa mwaminifu, huyu Kristo alikuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka,
kama Musa naye alivyokuwa
kama Musa naye alivyokuwa Katika nyumba yote ya Mungu.
katika nyumba yote ya Mungu.
Musa alikuwa mwaminifu, lakini Yesu ni kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aliyekuwa mwaminifu katika yeye aliyemweka, Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Endelea.
Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aliyetengeneza nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amestahili utukufu kuliko Musa. Yesu amestahili utukufu wa nani? Wa aliyemweka. Uko utukufu wa Mungu, iko heshima ya Mungu, uko uwezo wa Mungu, iko mamlaka ya Mungu anayoiachilia kwa mtu mwaminifu. Ile ile nguvu, ule ule uweza, ile ile hekima, ule ule ufahamu, ile ile maarifa Bwana awekeze kwako, lakini lazima uwe mwaminifu.
Amen.
Uko utukufu.
Tutangaze fadhili za nani? Za Mungu aliye hai. Okay, twende Mika 4:4 uisome. Mika 4:4. Ametuweka Mungu ili tutangaze fadhili zake. Tutatangazaje sasa? Hatuna kwa kukosa uaminifu, hatuna. Tutatangazaje? Soma Mika 4:4.
Bali wataketi kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mti wake, wala hapana mtu atakayewatia hofu, kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema hivi.
Sogea mbele.
Kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja,
Anza kusoma kwanza. Anza hiyo 4, nenda nayo sasa vizuri. Kila mmoja sikie.
bali wataketi kila mtu chini ya mzabibu wake
Kila mtu ataketi chini ya mzabibu wake na chini ya mti wake, kila mtu.
na chini ya mti wake, wala hapana mtu atakayewatia hofu,
Hakuna mtu atakayewatia hofu,
kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema hivi.
kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema hivyo. Kila mtu ataketi kwenye mzabibu wake, kila mtu ataketi, hakuna atakayewatia hofu. Aliyesema ni nani? Bwana wa majeshi. Endelea.
Kwa maana mataifa yote watakwenda
Kwa maana mataifa wote watakwenda,
kila mmoja kwa jina la Mungu wake,
kila mmoja kwa jina la Mungu wake,
na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana
na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele.
Mungu wetu milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine watakwenda kwa jina la miungu yao, lakini sisi tutakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi milele na milele. Maana ulipoketi, maana ulipohifadhiwa, hakuna chochote kitakachokutikisa. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Ni mwaminifu, umelitunza hilo jina, unatembea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni kanisa la Mungu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana amekukusudia mema. Uwe mwaminifu, awekeze sheria zake ndani yako. Jina la Bwana barikiwe. Lakini anasema watu wa mataifa watakujilia wewe, watakujilia wewe, waje wapate msaada kwako. Kwa nini? Kwa sababu sheria za Bwana ziko ndani yako. Mtu yeyote ambaye sio mwaminifu, sio mwanafunzi wa Kristo, na mtu yeyote ambaye sio mwanafunzi wa Kristo ni dhaifu, aweze akafanya lolote la Mungu. Kwa hiyo tuwe waaminifu kanisa, ili Mungu atuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 nenda mpaka 3. Ulikuwa unasoma hapo 1 mpaka 3.
Lakini itakuwa katika siku za mwisho
Lakini itakuwa katika siku za mwisho
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima,
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima,
nao utainuliwa juu ya vilima,
nao utainuliwa juu ya vilima,
na watu wa mataifa watauendea makundi makundi,
na watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana
Mataifa mengi watauendea na kusema, twende mlimani juu kwa Bwana
na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Maana katika Sayuni itatoka sheria,
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria
na neno la Bwana litatoka Yerusalemu,
na neno la Bwana litatoka Yerusalemu.
naye atafanya hukumu kati ya watu na kabila nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa mwaminifu, ili neno litakutoa chini, ili neno litakuketisha juu. Naomba amini kwa jina la Yesu. Hata kama uko kwenye mazingira hayo, lakini uwe mwaminifu. Kristo amekuita ili akuhifadhi upumzike. Amen. Mtu aliyehifadhiwa anafanya nini? Anapumzika baada ya kutoka wapi? Kwenye tabu nyingi. Amen. Anafanya nini? Anapumzika. Nasema hivi, Bwana anakupumzisha kwa jina la Yesu. Ukitaka uamini, chukua Matendo 3:19. Inasema hivi, tubuni mrejee ili mpate ondoleo la dhambi, na uje wakati wa kufanya nini? Wa kuburudishwa. Amini, burudani iko kwa Bwana. Na kuomba uamini mpendwa, burudani iko kwa Bwana. Na umeitiwa burudani, sio mateso. Umeitiwa burudani, sio mateso. Kuambia watu Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Ukikaa naye vizuri unaburudika, kwake kuna raha, yeye ni Mwokozi. Vita vyetu huwa tupigane wenyewe tukiwa naye, Bwana anatupigania. Anamtafuta mtu mmoja mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana muda ule namwambia, ndio mwenye meno, ndio mwenye ulimi. Tunamsifu, tunajidai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsifu, tunajidai. Kwa hiyo Jitahidi kuwa mwaminifu mpendwa. Mungu ni mwaminifu sana, na baraka zake zipo, tumeziona. We kama bado, na wewe tusikilize sisi tuliotangulia, na wewe utaziona. Zipo, wote tutaziona. Hatusemi hizi baraka zitatoka Marekani, zitatoka Uingereza, zitatoka sisi tunasema zitatoka kwa nani? Kwa Bwana. Ataruhusu kaskazini itoe, mashariki itoe, kusini itoe, magharibi itoe, anga litoe, hewa itoe, ardhi itoe. Bwana ataruhusu. Naomba upokee neema hiyo kwa jina la Yesu. Upokee neema. Zingatia somo hili, uaminifu. Wengi sio waaminifu mbele za Mungu. Wengi wajanja wajanja mbele za Mungu. Amina. Wengi wajanja wajanja. Sisi tuwe waaminifu. Ukifanya jambo lolote zuri kwa Mungu, mtukuze Roho Mtakatifu. Wewe huwezi. Akiondoka yeye huwezi. Wengine wanasema mimi niko kiroho sana. Mimi ni nasema hivi, wewe huwezi Roho akiondoka. Endelea kubaki na Roho kwa kuwa mwaminifu katika neno. Jina la Bwana barikiwe. Lakini aliyekusudiwa makuu ni wewe kwa jina la Yesu. Tumekusudiwa sisi makuu kwa jina la Yesu. Ili tuyapate mpendo, kuna vita. Kuna vita. Ukimwacha Kristo kidogo tu huyapate. Kwa nini? Kwa sababu vita viko. Adui anajua tukiyapata Mungu atafanya nini? Atatukuzwa. Kwa hiyo muda wote anatuzonga zonga ili upate uwe mwaminifu. Ili nipate niwe mwaminifu. Kwa sababu kinga yako ulipo itakuwepo na utapata kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatuna vizuizi. Tukiwa waaminifu kwa Mungu hatuna vizuizi. Na ukiwa mwaminifu kwa Mungu hakuna kizuizi. Hakuna uchawi juu yako. Hakuna uganga juu yako. Hakuna ila juu yako itakayofanikiwa. Ila utaziona ila zimeshushwa chini. Bwana Yesu sasa, na wachawi wameshushwa chini, na mapepo yameshushwa chini, na majini yameshushwa chini, na laana zimeshushwa chini, na balaa zimeshushwa chini. Wewe na Bwana mmeinuliwa. Uwe mwaminifu kwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Watu wote waaminifu wanamtukuza Mungu. Watu wote waaminifu wanamsifu Mungu. Na wakati unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu, Mungu anasema anakuvuta juu. Maana yeye yuko juu. Hajawahi kuwa wa chini. Jina la Bwana barikiwe. Sema ninamwamini Yesu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sitawahi kuwa wa chini. Sema kwa imani, sitawahi kuwa wa chini. Sitawahi kuwa wa chini. Ninainuka sasa. Maana Bwana amesema, hakuna anayeweza kulipinga neno lake. Amesema, nitakapomwinua juu, atanivuta juu. Sasa ninamwinua, ninavutwa juu, ninavutwa juu kwa imani. Mungu ameahidi mengi kwetu. Ameahidi kutuponya, ameahidi kutubariki, ameahidi kutuweka huru, ameahidi ushindi, ameahidi ulinzi, kwamba mimi nawe tutalindwa kila saa, kila wakati. Kwa mujibu wa Isaya 52:11 anasema tokeni kati yake ninyi mnaobeba mizigo ya Bwana. Bwana anasema atatangulia na nyuma atafuata, tulinde. Hivyo wewe unalindwa kila saa, kila wakati. Na kwamba hata uwe president wa nchi, hata uwe kiongozi katika ulimwengu mzima, wewe tamba na Yesu kwa jina la Yesu. Mwambie mimi sihitaji bodyguard, ninaye Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, asiyeshindwa. Nasema asiyeshindwa, na ashindwe kwa ajili yako. Wewe mwaminifu tu. Kuna watu walikuwa kwenye shida ambazo ulimwengu mzima au mitaa yote walijua kabisa hapana, kwa umri wa Sara hawezi akapata mtoto, lakini Bible inasema Sara alimhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu, naye Mungu akamhesabu Sara kuwa ni mwaminifu. Na wewe mhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu, kila alichoahidi utakipokea wewe mwenyewe. Ukimhesabu kuwa ni mwaminifu, utapokea kwa jina la Yesu. Utapokea mara mia, mara elfu, mara trillions, utapokea. Huwezi kuwa mnyonge, hapana. Huwezi kuwa mnyonge. Watambe watu wanaofanya shughuli.
Zao kwa mizimu, wanaojiungamanisha na mizimu wafanikiwe, sisi tusifanikiwe? Hapana, hapana. Nasema hivi, tunaenda level nyingine, tunaenda level nyingine kwenye mitaa yetu. Wataama tu watakuachia wewe mwenyewe ufanye hiyo biashara, otherwise wamegeuka, wamemgeukia Mungu wako, otherwise wamegeuka, wamemgeukia Mungu wako. Tuwe waaminifu tu, Mungu wetu atatembea pamoja na sisi kama wao wanavyotembea na shetani wao na irizi, naye Mungu atakuwa yuko pale, Roho Mtakatifu na mjua ni moto lao, ni moto lao Roho Mtakatifu. Hawawezi wenye irizi wakaendelea kutamba kwenye nchi. Sasa hivi watoto wetu wanasoma, mkachukue nyadhifa, mkachukue nyadhifa, mkachukue nyadhifa. Kwa nini? Kwa nini nyadhifa zote? Nilikuwa natafakari jana tena, nikamshirikisha na mama mchungaji. Mama mchungaji, hivi Roho Mtakatifu ananifunua kwa nini nchi inashikiliwa na watu wengine? Anasema hivi, wanashikiliwa na watu wengine kwa sababu waaminifu katika dunia wamekoma. Sasa Mungu hawezi akampa nguvu zake mtu ambaye sio mwaminifu, sio mwaminifu. Kwa usiri kubwa, watu waanze kuwa waaminifu. Hii nchi utaona, utaona, utaona waaminifu wote waliopo huko serikalini wote watachukua nchi. Jina la Bwana barikiwe. Nyadhifa zote kwa uweza wa Mungu, lakini lazima wapatikane waaminifu. Kama hawapo, wataendelea hao, wataendelea hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu mbele za Mungu ni wa muhimu sana. Unaweza ukaandika, uaminifu mbele za Mungu ni wa muhimu sana. Uaminifu mbele za Mungu ni wa muhimu sana. Andika hivi. Wana wa Israeli hivi hivyo, wakati wako utumwani, Mungu aliwaambia kwa kukosa uaminifu, wana wa Israeli wakati wako utumwani, Mungu aliwaambia kwa kukosa uaminifu, ninawapeleka utumwani miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Nawapeleka utumwani hiyo miaka, mtakaa utumwani. Tuko pamoja? Kwa kukosa mmoja pamoja na familia yake Daniel na ndugu zake, hao walikuwa ni familia moja. Nyumba yao walikuwa wachaji Mungu, walikuwa waaminifu kwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa wako kule utumwani, ndio watu ambao walikuwa wanapata nyadhifa kuwa juu. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu, lakini wako utumwani. Biblia inasema hao watu walikaa kule utumwani, imefika miaka ambayo waliandikiwa na Mungu ya kukaa utumwani. Kwa kukosa uaminifu wa wengine bado waliendelea kukaa utumwani, wala hawakumbuki chochote. Ila Danieli kwa sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, Biblia inasema kwa kusoma vitabu alijua ya kwamba miaka ya kutoka utumwani imefika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote aliyeokoka, yoyote yoyote, anajua kwamba niko hapa kwa sababu gani, lakini saa hizi inatakiwa nitoke hapa kwa sababu gani. Anajua mtu yoyote mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wadogo wakina Abigaili anajua kabisa kwamba hapa sasa hivi niko uweponi, nastahili kupata vitu gani vya uweponi. Sasa hivi siko uweponi, nastahili kupata vitu gani ambavyo havipo uweponi. Jina la Bwana barikiwe. Nikwambie mpendwa, wewe uliokolewa, yoyote haijalishi una umri gani, ila Mungu ana mpango na wewe, na kupitia wewe ndugu zako watakombolewa wote. Daniel anakumbuka kwa kusoma vitabu, anawaambia ndugu zake, bwana, inatakiwa tuondoke hapa, muda wa kuondoka umefika. Wanaenda kwa mfalme, naye hana vipingamizi, kwa sababu hakuna anaweza kuzuia neno la nani? La Mungu aliye hai. Lakini pia Ezra habari zake anasema hivi, walikuwa utumwani. Siku moja alikuwa anazungumza na mfalme wa nchi habari za Mungu wa Israeli. Sasa wakati umefika wakati wa kutoka, Ezra akawa anawaza kwamba na jopo lake wakakaa.
Tuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupa, ametubarikia huku utumwani kwa sababu sisi ni wana wa ahadi, lakini hivi vitu tutapita navyo, kuna uharibifu njiani. Ezra anatafakari. Sasa akakumbuka kwamba kuna wakati tulikuwa tunazungumza na mfalme kwamba hakuna Mungu mwenye uweza zaidi ya Mungu wao wa Israeli. Anasema sasa tutatoka wenyewe. Walipofika katika mto wa Ahava, Biblia inasema wakamlingana Mungu, akafunga siku ili kumtaka nani? Mungu wao. Jina la Bwana barikiwe. Awaongoze katika njia iliyofanya nini? Iliyonyoka. Awaongoze katika njia iliyo. Isaya 48:7. Hebu nisaidie kusoma. Anasemaje? Isaya 48:7.
Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani. Naanza. Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani, na kabla ya siku hii ya leo hukusikia habari yake. Usije ukasema, tazama naliyajua.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena kusoma. Yaliumbwa?
Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani,
Yameumbwa sasa wala si tokea zamani.
na kabla ya siku hii ya leo hukusikia habari yake.
Na kabla ya siku ya leo kusikia habari yake.
Usije ukasema, tazama naliyajua.
Usije ukasema tazama naliyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tumesoma ujumbe huu kwamba neno la Mungu ni jipya kila saa, kila wakati? Na Mungu analiachilia kwetu hili neno ili liweze kumtoa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kifungo, kwenye pingu, kwenye minyororo. Sasa hili neno tunapolisikiliza kwa makini linaenda kufanya kazi yake au kutekeleza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la nani? La Mungu aliye hai, kila saa, kila wakati ni nini? Ni jipya. Sema ni jipya. Kila saa, kila wakati. Hatujui, ajuae ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. 17.
Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mkombozi wako wa Israeli anasema huyo ni Bwana Mungu wangu, ni Bwana Mungu wako, ni Bwana Mungu wetu. Anasema anatufundisha ili tupate Alafu
Faida. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
nikuongozayo kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao wana wa Israeli na Ezra walipofika katika mto wa Ahava, Biblia inasema wakatafuta kwa Bwana njia iliyonyooka, walifunga siku tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uaminifu, ni uaminifu, ni uaminifu. Kutafuta njia iliyonyoka kwa nani? Ni uaminifu. Kila kitu unachokutana nacho, tafuta njia kwa Bwana, ni uaminifu. Bwana ndio njia kuu, na utapita salama kwa jina la Yesu. Tutapita salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe waaminifu kwake yeye aliyefanya nini? Aliyetuweka, ametuweka kwa kusudi jema. Ametuweka kwa kusudi jema. Anachotaka kwetu ni uaminifu. Wangapi watakuwa waaminifu kwa Bwana? Amen. Basi uhifadhiwe sasa na Mungu. Uanze kuhifadhiwa na Bwana. Manake Mungu anaangalia kusudi la mtu kwa Mungu, alafu Mungu anaanza kumhudumia. Kwa hiyo kwa hilo kusudi Bwana akuhudumie, mbingu zikuhudumie, uponywe, ufunguliwe, utetewe, upiganiwe, uwekwe huru kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia kusudi tuwekwe huru sasa. Tunapotoka kwenye ibada hii, kila mmoja afurahie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba Mungu wahifadhi waaminifu, na mimi nimekubali kuwa mwaminifu kwake. Sasa nahifadhiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baraka zake Mungu ziko kwa uaminifu hivi hivyo, ziko kwa uaminifu. Mithali 28:20. Baraka za Mungu ziko kwa uaminifu. Uwe mwaminifu, tubarikiwe na Mungu.
Amen.
Kubarikiwa ni kuongozwa katika kutenda. Amen.
Amen.
Kuongozwa.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Afanyaye haraka kuwa tajiri akose ataadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Sasa uaminifu kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana barikiwe. Kumbukumbu 8:18 anasema Mungu ndiye anayempa mtu nguvu za kupata utajiri, ili tusizeke vibaya kwenye uzee wetu tukabaki tunawategemea kaka zetu, dada zetu, wadogo zetu, tunawategemea ndugu na jamaa. Tuwe waaminifu kwa Mungu ili kwenye uzee wetu tuendelee kumtegemea Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Lakini pia mtu mwenye nguvu huwa anategemewa mpaka uzee wako utegemewe kwa jina la Yesu. Utegemewe na ndugu zako, utegemewe na majirani zako, utegemewe na nchi yako, utegemewe na bara lako, utegemewe na ulimwengu. Kuna bwana mmoja anaitwa Elon Musk, sijui ni mwanasayansi mmoja anatengeneza vitu vingi. Yaani eti taifa la Marekani wanajivunia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajivunia kufuatana na nguvu alionayo kwenye maisha yake. Sasa Mungu anasema atakupa nguvu wewe, atanipa nguvu mimi ya kupata utajiri. Maanake tutakuwa na nini? Na nafasi. Jina la Bwana barikiwe. Mhitaji anapokuja kwako kuna nafasi. Mgonjwa anapokuja kwako kuna nafasi ya kupona. Mwenye njaa anapokuja kwako kuna nafasi ya chakula. Anayehitaji maji akija kwako kuna nafasi ya maji. Naomba iwe hivyo kwa jina la Yesu. Kwako kuwe na nafasi. Kwako kuwe na nafasi. Kwako kuwe na nafasi. Ukiwa mwaminifu kutakuwa na nafasi. Utawahudumia watu kwa jina la Yesu. Watakuja wenye shida wa aina mbalimbali, utawahudumia kwa jina la Yesu. Jiandae kuinuka kwa imani, sema amen. Jiandae kuinuka. Bwana anayesema si ni Mungu mwenye uwezo? Kwani ni mwanadamu huyu? Kwani ni mtu huyu? Anayesema ni Mungu. Na mimi nimesimama kama wakili tu kukuletea habari. Bwana amekukusudia. Bwana amekukusudia. Bwana amekukusudia wewe. Hivi kweli inawezekana, mchungaji? Sema inawezekana kwake yeye aaminiye.
Inawezekana kwake yeye aaminiye.
Inawezekana. Kwani shida iko wapi? Inawezekana. Mimi nasema inawezekana kwako. Sitakuona hivyo ulivyo. Sitakuona hivyo ulivyo. Naamini sitakuona hivyo ulivyo. Kabisa. Na naiona level nyingine kwako. Naiona level nyingine kwako. Kupitia neno la Mungu naiona level nyingine kwako. Naona amani ya Kristo kufurika sana ndani ya moyo wako. Lakini furaha ya Bwana kufurika sana ndani ya moyo wako. Kuna andiko moja Bwana anawatia moyo wa watu baada ya kuwaletea ujumbe, lakini anasema kama ujumbe huo umepokea, e binti Sayuni, furahini sasa. Furahini e binti Sayuni, furahi e binti Sayuni, furahi e binti Sayuni. Ujumbe wa Bwana unafurahisha. Unafurahisha. Ukipokea vizuri neno la Mungu linaleta badiliko kwenye fikira, linaleta badiliko kwenye akili, linaleta badiliko moyoni. Wewe mwenyewe uliyekuwa uwezi unaanza kujiona pale pale ulipokuwa uwezi, pale pale unaanza kujiona unaweza pale pale. Bwana awe nawe tabuni, awe nawe jangwani, awe nawe popote ulipo, awe nawe popote ulipo. Hapo hapo anza kujiona wa kipekee, wa kipekee, wa kipekee, wa kipekee. Walioinuliwa na Bwana, mpigie Bwana makofi. Simama juu kwa jina la Yesu. Waliobarikiwa na Bwana, wewe ni miongoni kwa jina la Yesu Kristo. Ni miongoni, ni miongoni, ni miongoni. Utatoka hapa kwenye ibada hii, lakini utaenda kuambia watu wote, Jipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema, waambie Bwana amekusudia, waambieni. Bwana Yesu amekusudia kuwapa mema. Wote adui zako waliokuwa na nguvu kwako, wakati unaingia kuwa mwaminifu kwa Mungu, wanaharibiwa wote, hawatakuwa na nguvu kwako, hawatakuwa na nguvu kabisa. Vidonda vya tumbo vililete mateso kwenye tumbo la mtu, lazima viwe hai. Bwana anaviharibu sasa hivi, Bwana anaviharibu muda huu, Bwana anaharibu. Wako wadudu wa kisukari, wako wadudu wa mateso ya meno, vichwa, chochote kile, Bwana anawaharibu. Hawatakuwa na nguvu kwako, hawatakuwa na nguvu kwako. Nasema wameharibiwa kwa jina la Yesu. Ile mikono iliyosimamia umaskini kwenye familia yako inaharibiwa sasa hivi. Hakuna mkono utakaokuweza, hakuna mkono utakaokuweza, hakuna uchawi utakaokuweza, hakuna laana itakayokuweza. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni